Sikuelewi na sikupati kabisa. Swali la kwanza katika matumizi ya lugha, kwa kuzingatia jinsi ya kutamka sauti za Kiswahili, ni nini tofauti ya irabu na konsonanti? Kwa hivyo ulikuwa unapaswa kusema irabu ni sauti ambazo hutamkwa bila hewa kuzuiwa. Kwa hivyo zinatamkwa bila hewa kuzuiliwa. Nazo konsonanti ni sauti ambazo zinapotamkwa hewa huzuiliwa. Hivyo tu. Kwa hivyo nakusihi usome mwanangu, nakusihi ufanye marudio. Swali la ba, eleza maana ya dhana hizi. Kiimbo. Kiimbo ni kupanda na kushuka kwa mawimbi ya sauti mtu anapozungumza. Kwa hivyo kuna wengi sana ambao walikosea kwa sababu wanasema ni kupanda na kushuka kwa maneno. Hapana, ni kupanda na kushuka kwa mawimbi ya sauti. Hata afadhali ungesema ni kupanda na kushuka kwa sauti mtu anapozungumza, ni sawa kabisa. Kisha hata kama umepata, lazima urudie kuandika, lazima urudie kuandika. Kuna shada. Shada ni mkazo katika neno, yaani ni mkazo unaowekwa kwenye silabi fulani ya neno ili neno hilo lieleweke au neno hilo liweze kutokeza maana yake halisi. Taja vipashio vya lugha. Vipashio vya lugha umeandika wapi? Vipashio vya lugha, vipashio vya lugha. Na mtihani uliopita si tulifanya vipashio?
Ndio.
Na sasa kwa nini hukupata? Tulisema vipashio ni vinne. Unaanza na sauti. Sauti zikiungana pamoja zinaunda nini? Zinaunda silabi. Silabi zikiungana pamoja zinaunda neno. Maneno yakiungana pamoja yanaunda sentensi. Kipashio cha chini zaidi ni sauti, cha juu zaidi ni sentensi. Vipashio ni hivyo vinne: sauti, silabi, neno na sentensi. Swali la da, andika sentensi zifuatazo katika hali timilifu. Hali timilifu ni kitendo kimetendeka wakati mfupi uliopita, yaani bado tunaona nini? Athari yake, yaani tunapokea ile athari ya kitendo hicho kutendeka. Kimetendeka muda mfupi uliopita, bado tunapokea ile athari yake. Mabati na hali timilifu huwakilishwa kwa neno, kwa silabi gani? Me. Unasema mabati yananunuliwa, mabati yamenunuliwa. Baba atakwenda dukani, baba amekwenda.
Hali timilifu. Amekwenda dukani. Swali la E, kanusha sentensi zifuatazo. Nchi za Afrika Mashariki zalemewa na madeni. Kukanusha ni kukataa. Kukanusha nilikwambia ni kukataa, unakataa. Zalemewa. Kwa hivyo unakataa kuwa zilemewi, unasema hazilemewi. Nchi za Afrika Mashariki hazilemewi. Unakataa. Hazilemewi na madeni. Kukanusha ni kukataa. Mbu amemuuma mtoto. Amemuuma, unakataa, unasema hajamuuma. Hajamuuma mtoto. Unakataa. Baba ameandika barua ndefu. Baba hajaandika barua ndefu. Swali,
Nimekosea hiyo.
Zigeuze sentensi zifuatazo ziwe katika wakati uliopita. Unapendelea kula nyama siku hizi. Unapendelea wakati uliopita. Si unawakilishwa kwa li. Wakati uliopita unawakilishwa kwa li. Unapendelea kula nyama siku hizi. Kwa hivyo unaanza ulipendelea. Ulipendelea. Ulipendelea kula nyama siku hizo. Siku hizo, kwa sababu ni si siku hizi, ni siku hizo. Siku hizo. Opio alipenda kujiingiza kama mchuzi wa ugali. Wakati uliopita nimekuambia unawakilishwa kwa li. Kwa hivyo alipenda, Opio alipenda, inabaki alipenda. Alipenda kujiingiza katikati kama mchuzi wa ugali. Alipenda, inabaki vivyo hivyo. Swali la ga, andika kwa wingi. Maziwa ya mtoto yalimwagwa na paka yule. Kwa hivyo tayari maziwa yako katika wingi, si ndio? Maziwa ya watoto. Watoto yalimwagwa na paka yule, inakuwa wingi, wale. Kwa nini uandiki? Umeandika wapi? Umeandika makosa. Umeandika makosa. Umeandika maziwa za watoto na umekosa tayari. Yaani uangalii kabisa. Uangalii hata ushikilie, unasema usikilizi hata kabisa. Kwa sababu ni makosa, nilikuwa najua ni makosa kwa sababu huandiki kama nazungumza, huandiki kabisa. Uvivu wa Juma unakera. Na kulikuwa na swali kama vile uvivu unabaki vile, si ni vivu wa Juma unakuwa ni kina.
Kina Juma, hapo ndio nilikuwa naangalia. Kina Juma unakera. Kina Juma si akina, ni kina. Na swali hilo nimerudia tena. Akifisha sentensi zifuatazo. Nenda sokoni ukaninunulie sukari, maziwa na mkate. Kwa hivyo ulikuwa nataka uanze nenda kwa herufi kubwa. Nenda sokoni ukanunue, baada ya sukari nione ile koma, maziwa na baada ya mkate nione nini? Kitone. Sentensi ya pili, maadamu umeshafika tuanze mkutano. Kwa hivyo unaanza maadamu kwa herufi kubwa, maadamu umeshafika tuanze mkutano, ni swali. Kwa hivyo hapo nione swali. Kwa hivyo kila moja ukianza na kwa herufi kubwa nakupa nusu alama. Ile koma ya baada ya sukari nusu alama, mkate baada ya mkate ukiweka kitone na kuwekea nusu alama. Ukianza maadamu ma kwa herufi kubwa nakupa nusu alama. Ukiweka kiulizi pale nakupa nini? Nusu alama. Hapo mwisho ni kiulizi. Ndio maana nimekuambia kila kitu uandike. Swali la ja, taja vipera vya fasihi simulizi. Tuko pale? Vipera vya fasihi simulizi nilikwambia vizuri. Kuna hadithi, kuna semi, kuna maigizo, kuna mazungumzo, ushairi simulizi. Kama hatukusoma nyosha mkono vile vipera, kwa sababu nilikuwa nashangaa watu wananiandikia hata vitu si vipera, hata sijui wananiandikia nini. Kwa nashangaa kabisa. Swali linalofuata, onyesha vielezi. Na tulisoma kuhusu vielezi, na zaidi ya kusoma vielezi, tulisoma vielezi na tukaonyesha aina ya vielezi. Sijui kwa nini ulisahau. Vielezi tulisema vielezi hufafanua nini? Vitenzi. Si tulisema hivyo? Vielezi hufafanua vitenzi. Rahisi ukisema hivyo, huelezea zaidi kuhusu vitenzi au tendo. Sasa pale unapaswa kuonyesha kitenzi. Mama amepika chai tamu sana. Kitenzi pale ni sana. Inaelezea zaidi kuhusu kupika. Nitakutembelea kesho jioni. Vielezi pale ni kesho jioni. Hata ukitaka zaidi utasema ni vielezi vya wakati. Nyambua vitenzi vifuatavyo katika kauli ya kutendwa. Kutendwa. Iwapo umepiga, umefanya nini? Nilikwambia kauli ya kutendwa. Kwa hivyo piga, nipigiwa ama nipigwa. Kutendwa.
Nilikwambia kutendewa ama kutendwa? Kutendwa. Kwa hivyo piga, pigiwa. Jenga, fagia, fagiliwa. Chora, chorewa. Taja na ueleze dhima ya lugha. Tuko hapo? Nilikupa dhima ya lugha ama nilikuambia andika katika hali ya mazoea? Andika katika hali ya mazoea. Hali ya mazoea hutumia silabi gani? Hu. Ina maana kuwa kitendo hutendwa mara kwa mara kwa mara. Mchoraji yule anachora picha nzuri. Anachora inakuwa huchora. Ule huu ndio inaonyesha hali ya mazoea. Mpishi atapika chakula kitamu. Hupika chakula kitamu. Mazoea mara kwa mara. Bainisha maneno katika sentensi zifuatazo. Umeambiwa maneno ni salala. Majangili wamewaua ndovu 10 leo asubuhi. Wale, na sentensi ya pili ni wale watafungwa. Salala, nilikwambia wakati unabainisha aina za maneno unaandika herufi. Unaandika herufi zenyewe zinakuwa kwa herufi kubwa. Lakini wewe ulifanya nini? Sijui ulisahau ama kulienda vipi. Salala, ulisahau kihisishi huwakilishwa kwa i. Mtu alikuwa ameniandikia h, yani h, na hicho ni kihusishi. Salala, sio unaona kihisishi pale salala. Majangili ni nomino, si ni watu wezi. Wamewaua ni kitendo, kwa hivyo ni kitenzi unaweka ta. Ndovu si ni mnyama, ni nomino. 10, ndovu 10, kwa hivyo ndovu 10 inaelezea kuhusu nini? Nomino. Na nini ufafanua nomino? Kivumishi. 10 ni kivumishi. Leo asubuhi, leo ni kielezi. Asubuhi ni nini? Kielezi pia, kwa sababu kielezi hufafanua nini? Hufafanua kitenzi, kivumishi na kielezi kingine. Kwa hivyo kielezi pale leo kinafafanua nini? Kile kivumishi. Na kielezi cha pili asubuhi, leo asubuhi kinafafanua kile kielezi cha leo. Wale watafungwa, wale inachukua nafasi ya nomino. Wale hatujatajiwa majina yao, kwa hivyo wale ni kiwakilishi. Alafu unaambiwa watafungwa, si ni tendo, ni kitenzi. Fasihi. Taja majukumu matano ya fasihi ya Kiswahili. Majukumu unaambiwa ni kazi, ni umuhimu wa nini? Wa fasihi, na tuliandika. Fasihi ni uelimisha, yaani huwa na mafunzo mengi. Nimekwambia tu utaje, hata sijakwambia ufafanue. Uelimisha, yaani huwa na mafunzo mengi. Fasihi huburudisha. Burudisha ni sawa na kufurahisha, kusisimua, kuelekeza. Fasihi pia inakuonya na kushauri. Pia fasihi inakukuza uwezo wa kufikiri.
Inakukuza uwezo wa kufikiri. Pia inaendeleza kuendeleza utamaduni, kwa sababu kumbuka masuala ya utamaduni ambayo yanaangaziwa katika fasihi yanaweza kupokezwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Ndio maana tunasema inaendeleza ule utamaduni. Hoja ni nyingi mno. Taja tofauti ya fasihi simulizi na fasihi andishi. Hapo ndio ngoma yenyewe. Nilikwambia wakati nilikuwa nakufunza, nilikwambia usiwahi chora jedwali, si nilikwambia hivyo? Na nakumbuka vizuri nilikwambia biolojia ndio uchora nini? Jedwali. Utakuwa unaeleza. Na nikarudia hapa, nikarudia. Nikakwambia hakuna mtu kwenye mtihani wa mwisho kanseli atakusahisha iwapo utachora jedwali. Fasihi simulizi huwasilishwa kwa njia ya mdomo, nayo fasihi andishi huwasilishwa kwa njia ya maandishi. Usiniambie vile umeniambia. Kuna wengine walikuwa wananiambia fasihi simulizi huwasilishwa kwa njia ya mdomo kweli, lakini wanasema fasihi andishi huwasilishwa kwa vitabu. Sijui nani alikuwa vitabu, nani anakuambia hivyo, kwa maandishi. Fasihi simulizi huhifadhiwa, yani inawekwa, huhifadhiwa akilini, yani inawekwa kwenye akili, yani mahali una, kwa Kiingereza nasema stored, kwenye akili. Nayo fasihi andishi huhifadhiwa kwa maandishi. Bado mwingine akasema vitabu. Unajua huwezi sema, unasema maandishi kwa sababu inaweza kuwa maandishi katika jarida, magazeti, si ndio? Huwezi sema vitabu. Vitabu ni makosa. Fasihi simulizi huweza kubadilishwa, huweza kubadilishwa, huweza kubadilishwa. Inaweza kubadilishwa wakati msimulizi anapowasilisha jukwaani. Lakini maandishi yaliyoandikwa yawezi yakafanya nini? Yakageuzwa. Yanachukua muda mrefu kabla hayajageuzwa. Lakini ukiangalia fasihi simulizi inaweza kubadilishwa jukwaani wakati msimulizi anapowasilishwa. Pia fasihi simulizi ni mali ya jamii. Ni mali ya jamii. Nayo fasihi andishi ni mali ya mtu binafsi. Usiseme ni mali ya mwandishi wa kitabu, ni mali ya mtu binafsi. Unaweza kupeana sasa huo mfano, unasema mwandishi wa kitabu ndiye anamiliki fasihi andishi, au yule ambaye aliandika jarida. Nasema ni mali ya mtu binafsi. Hadhira ya fasihi simulizi, hadhira yake ni hai. Hadhira nilikuambia ni wasikilizaji. Kama wewe sasa ni hadhira yangu, au tuko kwenye gwaride, sisi ni hadhira ya mwalimu mkuu. Hadhira yake ni hai, fasihi simulizi. Nayo hadhira ya fasihi andishi haina mchango. Unasema ni hadhira yake ni tuli, si ndio? Ni tuli, haina mchango wa moja kwa moja. Kuna mwanafunzi ambaye alizoa alama zote, alikuwa ameandika fupi na akapata zote. Na leta hiyo yako hapa niwasomee. Ndio usikie wanafunzi ambaye huyu mwanafunzi ndiye alipata alama nyingi sana, ndiye alikuwa wa kwanza. Anasema fasihi simulizi ni tendi, ilhali fasihi andishi ni tuli. Tunaona amepata vizuri sana.
Fasihi simulizi ni pana kuliko fasihi andishi, na haya ndio tuliandika kwenye kitabu. Fasihi simulizi ina historia ndefu kuliko fasihi andishi. Ameonyesha tofauti. Fasihi simulizi ina vipera vingi kuliko fasihi andishi. Amepata. Anasema fasihi simulizi huhifadhiwa akilini, ilhali fasihi andishi huhifadhiwa kwenye maandishi. Na ameandika sentensi vizuri 5 akapata 10. Vizuri, ameonyesha tofauti. Kwa sababu yeye anafanya marudio, ndio maana ndiye mwanafunzi wa kwanza. Kila wakati nakwambia tafadhali mwanangu, fanya marudio. Na narudia tena, tafadhali mwanangu, fanya marudio.